Safari yetu bado inaendelea na tamati kama ambavyo tulikujuza itakuwa ni saa 4 kamili asubuhi kwa saa za Afrika Mashariki. Yako mengi ambayo tulikuahidi tutakujuza, na moja ambalo tulikuahidi tutakujuza ni ugeni ambao tuko nao hapa studio. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ushetu, Mheshimiwa Emmanuel Peter Cherehani, tayari tuko naye hapa, tuzungumze naye mawili matatu kuhusiana na jimbo lake, namna ambavyo pia anaendelea kulipambania jimbo lake. Na kuna siku nilikwambia Mlelekwa, moja ya jimbo ambalo linakuwa kwa kasi sana ni pamoja na jimbo la Ushetu.
Asante, nikushukuru sana, lakini pia niwashukuru sana ninyi vijana wa GoldFM na kazi nzuri mnaifanya kubwa sana la kuwahabarisha wananchi wa jimbo la Ushetu, wananchi katika jimbo la Msalala, jimbo la Kahama mjini, manispaa kwa Profesa Kishimba, lakini pia na wananchi wengine walioko pembezoni ambako GoldFM inafika.
Ndio. Tuanzie safari yetu hapa ya mazungumzo. Moja ya vitu ambavyo vinaambiwa vikiwa viko sawa huchagiza sana shughuli za kimaendeleo ni pamoja na eneo la afya, na ni moja eneo ambalo umekuwa ukipaza sana sauti. Kwa sasa hivi tangu umeanza kupaza sauti, hatua ambazo umepiga, hali ikoje kwa sasa?
Kwanza kabla ya yote niendelee kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuendelea kutupa afya njema, lakini kwa kunipa nguvu na namna gani ambapo napambana na wananchi wangu wa Ushetu. Lakini pia niwashukuru sana wananchi wa Ushetu. Wananchi wa Ushetu wananipa ushirikiano mkubwa sana kwa shughuli ninazozifanya kwenye mikutano ya hadhara. Na wakati naomba kura na imani nilisema kwamba cha kwanza ni kuwahudumia wananchi, na walinipa kura kwa kiasi kikubwa sana, waliniamini. Na niwashukuru sana waheshimiwa madiwani wa halmashauri ya Ushetu, wanafanya kazi nzuri, wananipa ushirikiano mkubwa sana, wakiongozwa na mwenyekiti wetu wa halmashauri ndugu yetu kijana Gagi Lala Gagi, ambao ni diwani wa Igwamanoni. Na nimshukuru sana mkurugenzi wa halmashauri ya Ushetu na timu yake yote, madaktari wote pamoja na wafanyakazi wote wa Ushetu, wananipa ushirikiano mkubwa sana. Nilikuwa mgeni kwenye siasa, lakini walinipokea vizuri, wakanielekeza, wakawa walimu wangu wazuri.
Ndio.
Lakini wakati naingia na tangaza nia pia naomba kura, changamoto kubwa sana ya jimbo la Ushetu pia lilikuwa ni huduma ya afya. Na niendelee kuwashukuru kwa kweli, mabadiliko ni makubwa sana. Kama tunavyoongea sasa hivi, wananchi wanatibiwa vizuri, wananchi wanapokelewa vizuri, wananchi lugha yao ya hospitali ni nzuri. Linalokuwa limeshindikana kwa upande wa madaktari wetu, wanawatuma wanawarifaa vizuri kwenda kwenye hospitali zetu zingine za rufaa, ikiwemo hospitali ya manispaa ya Kahama. Niendelee kuwashukuru sana wana madaktari walioko katika manispaa ya Kahama pamoja na mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Kahama, wanafanya kazi nzuri, hospitali na imejengwa vizuri, waendelea kuhuduma. Lakini pia na sisi katika halmashauri ya Ushetu sasa tunaendelea kujenga hasa ni mama yetu. Kwa mwaka huu wa fedha mpaka sasa ametupa zaidi ya bilioni 3 na milioni 400 kwa ajili ya hospitali ya halmashauri ya Ushetu, ambapo sasa imeshakamilika, vifaa tiba tayari vipo, madaktari walishaletwa. Kwa hiyo kazi inaendelea vizuri, lakini hospitali nyingi zinajengwa kwenye eneo la Ushetu na huduma ziendelee kutolewa vizuri kwa wananchi wetu. Na niseme tu kwamba ushirikiano uliopo kwa sasa kati ya wananchi na madiwani pamoja na mbunge katika eneo la Ushetu ni mkubwa mno. Kwa hiyo hata wakati mwingine madaktari wenyewe wanapoona pia changamoto zao wanafikishwa kwa mbunge wao na zitatua haraka zilizoko ndani ya uwezo wangu, ziliko nje ya uwezo wangu na zifikishwa kwa wahusika, kwa waziri husika, na zinatatuliwa kwa wakati na kwa muda mwafaka kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Tunaendelea kupambana na fedha nyingi tumepewa na Mheshimiwa Rais kwa mwaka huu, kwa sababu eneo tu la Ushetu kwa sasa tunaelekea kuwa na vituo vya afya zaidi ya 5, kwa sababu tuna vya zamani vipo viwili ambapo kiko pale Mbika pamoja na Burungwa vinatoa huduma vizuri kabisa. Lakini mwaka huu tumejenga kituo cha afya cha Urewe ambako tulishapewa milioni 500 na kituo cha afya cha Urewe kimeshakamilika. Tunaendelea kujenga kituo cha afya cha Igwamanoni ambao kinakuwa cha 4 ambacho na kenyewe tayari milioni 250 awamu ya kwanza ilishakuja na ujenzi umeshakamilika, na leo hii tumeshapewa tena milioni 250 zingine kwenye kituo cha afya cha Igwamanoni.
Ndio.
Lakini tuna kituo cha afya ambacho ilikuwa ni ahadi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ambayo nilikikumbusha bungeni, na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niwashukuru sana pamoja na viongozi wetu mawaziri, wametupa fedha zingine milioni 600 ambao tunajenga kituo cha afya bora kabisa cha kisasa pale Ulowa.
Naam.
Kwa hiyo tunahakikisha sasa maeneo mengi ya wananchi wetu ambao jimbo la Ushetu liko pembezoni sana na limetawanyika wataendelea kupata vituo vya afya bora na wananchi hawatateseka tena kusafiri maeneo marefu kwenda kupata huduma za afya.
Tukupongeze sana mheshimiwa kwa jitihada ambazo umekuwa ukizifanya. Tunaona ukiwa bungeni unavyowasilisha hoja, Kubwa ni kuwalilia wanaushetu waweze kupata maendeleo. Kuna wakati unapigania maendeleo, unapigania huduma za afya ziendelee kuboreka, lakini kuna wakati tulisikia kuna taarifa za watu wanahujumu fedha, wanahujumu malighafi. Hii ni kwa kiasi gani mheshimiwa mmekuwa ikikuumiza? Wewe unapigana wananchi wafanikiwe, lakini bado kuna watu wanaingia katikati kuharibu kama mipango hivi.
Mheshimiwa Rais tunapoenda kumuomba na halmashauri inapoweka mipango yake, baraza la madiwani linapopitisha bajeti zake, linahitaji wahudumie wananchi moja kwa moja, sio wachache wajinufaishe wachache. Ndio maana huduma zote na miradi yote inapokuja kwenye eneo langu, kazi yangu ni kuifuatilia, ni kujua katika eneo langu tumepewa fedha ngapi zinazoenda kwenye afya, na wadau wengine wanaochangia huduma zetu ambao tunawaomba makampuni mbalimbali, mabenki, tunahakikisha vifaa vinavyoenda vinasimamiwa vizuri. Na kazi inayotufanya na sisi kama wabunge ni kuhakikisha tunaenda kwenye maeneo yetu kujiridhisha fedha zimeenda zimefanya kazi gani, kama ni madawa yameenda yamefanya shughuli gani. Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukapeleka dawa katika hospitali zetu zinazotoka kwa Mheshimiwa Rais, badala yake zinarudi kwa watu binafsi kwenda kuuzwa.
Naam.
Kwa hiyo kinachofanyika sisi lazima kama mbunge lazima nifike nijiridhishe dawa zilizofika kwa mwezi huu katika hospitali hii, katika zahanatini, dawa kiasi gani na zimetibiwa kwa kina nani, zimeenda wapi, kwa sababu taratibu na mfumo wote umekaa vizuri. Kwa hiyo changamoto pia tuliipata mwaka jana, mwaka huu. Mwaka huu kama miezi mitano iliyopita, wakati bunge linaendelea, tulipokea misaada mikubwa kutoka kwa kampuni ya Arans One, kampuni inayonunua tumbaku. Tulipokea vifaa vingi tuenda kwenye hospitali yetu ya Ulowa, tulikuwa tunamalizia wodi ya wazazi. Lakini wachache sana ambao nia yao sio nzuri, ni viongozi wenzetu, wakaamua kuvifanyia biashara. Na bahati nzuri wananchi wa Samaria wema, niwashukuru sana wananchi wa Ushetu. Kila kinachofanyika wananipa taarifa. Na mimi nimeshafanya kila mkutano nakoenda naacha namba zangu za simu. Wakanidokeza kwamba kuna moja mbili inafanyika hapa usiku. Na mimi niliondoka usiku, nikamwomba OCD, tukafika pale kwa ile tukakuta hali ni kama ilivyo, na waliohusika wote sheria ilichukuliwa na wakarudisha mali zote, na ujenzi wa wodi ile ya kina mama pale Ulowa. Ulowa unajua ni senta kubwa, lakini ilikuwa haina wodi ya kina mama kujifungulia.
Ndio.
Kwa hiyo nilichofanya pale sasa hivi wodi ilishakamilika. Nimshukuru sana mganga mfawizi wa hospitali ya zahanati ya Ulowa, wameshirikiana vizuri sana pamoja na kamati ya ujenzi pale. Wameshakamilisha sasa hivi na vifaa vyote vilirudishwa na waliohusika wote walifikishwa mahakamani na sheria ilichukua mkondo wake.
Jambo la msingi sana. Kama sikosei, kuna wakati ulikuwa na ziara kata ya Mpunze, ulipokea malalamiko ya wananchi kwamba viongozi wa sungusungu wanakamatwa, na ukaomba jeshi la polisi wakati mwingine likae, ukiwemo wewe mkuu wa wilaya, kuona namna gani sasa mnaweka zaidi ili lisiwe lina mkanganyiko. Wananchi wanalalamikia kwamba viongozi wao wa sungusungu wanakamatwa. Nini kilifanyika hapa baada ya hayo malalamiko na ukaahidi kwamba utashughulika nalo?
Ya, unajua ninaelekea sasa miezi 9 toka niapishwe kuwa mbunge. Na nimelizungukia jimbo la Ushetu kwa kiasi kikubwa. Kwa sababu mpaka sasa tunavyoongea nimemaliza kata zote 20.
Hongera.
Kuzifanyia mikutano, nimefanya mikutano kwenye vijiji 97, nimefanya mikutano kwenye vitongoji 90. Kwa hiyo ukijumulisha hapo mpaka sasa tunavyoongea ni zaidi ya 170 themanini kitu mikutano ya hadhara kwa miezi 9-8 ambayo nimeifanya. Na changamoto kubwa pia ni wenzangu watemi wa sungusungu kulalamika kwamba wanakamatwa, wanapokamata wezi, wanapokamata wezi wa ng'ombe, wanapokamata wa vibaka, wanadai wanapowazibu wanakamatwa na polisi wanawekwa ndani. Hili nilimuomba mkuu wa wilaya aweze kukaa na timu zote, akae na watu wa OCD au RPC pamoja na watemi wa sungusungu waweze kujadiliana vizuri, ikiwemo na mimi ofisi ya mbunge, ili tuangalie njia nzuri sahihi kabisa ya kuwahudumia wananchi wetu bila kuwaathiri, kwa sababu wote ni wanalinda amani na wote tunamsaidia Mheshimiwa Rais. Sungusungu anamsaidia Mheshimiwa Rais, lakini pia na askari wetu wanamsaidia Mheshimiwa Rais. Lakini pia maaskari wetu ni wachache, sungusungu ni wengi, kwa sababu sungusungu ni wananchi wenyewe walioko kwenye maeneo yetu.
Ndio.
Kwa hiyo hata kama anapokamatwa amemwazibu mtu, hata kama amefanya kosa, basi kuwe na njia nzuri ya kuwasaidia, kwa sababu wale pia ni viongozi. Si vyema kuwakamata na kuwaweka ndani, ni sehemu ya kuwadhalilisha, kwa sababu anapotoka ndani anaenda kujihuzuru. Sasa kesho yake tutashindwa kupata viongozi wa sungusungu. Kwa hiyo mimi nilikaa na mkuu wangu wa wilaya ndugu yangu Festo Kiswaga, na imani hili linaendelea kushughulikiwa vizuri sana na kiongozi wetu, lakini pia na imani na tarehe 13 kama mnavyopata matangazo, tulimekubaliana kukutana na sungusungu wote walioko katika jimbo la Ushetu pamoja na PC pamoja na mkuu wa mkoa, tutakuwa pale ambao ni sehemu ya kuhamasisha sensa ya makazi ya watu na makazi, kumpongeza Mheshimiwa Rais kesho.
Naam. Hiyo kesho sasa.
Kwa hiyo na imani pia ni maeneo ambayo pia tutaendelea kupata suluhu ya hii migogoro ambayo inaendelea, lakini nimshukuru sana mkuu wa wilaya Amelifanyia kazi vizuri na anaendelea kuyashughulikia taratibu kwa maeneo yote ambayo kulikuwa na migogoro hii ya sungusungu na maaskari wetu.
Jambo la msingi sana. Mheshimiwa, tunaweza tukapita kwa maeneo karibia yote, tutaangalia kilimo, tutaangalia barabara, umeme, maji. Umeweka wazi kwamba takriban kata zote umezizungukia tangu uwape kuwa mbunge wa jimbo la Ushetu. Na umekuwa ukikemea kuhakikisha kwamba kila maeneo hayo yenye changamoto unahakikisha kwamba unachukua kilio cha wananchi unakipeleka bungeni. Mi nataka nikae kwa ujumla, tangu umeanza kupaza sauti kushughulikia na kero kwenye maeneo yote, tunaweza tukasema kwa kiwango gani umesaidia kuondosha hizi changamoto kwenye maeneo mengi, ukizungumza maji, ukizungumza kilimo, umeme, barabara na maeneo yote ambayo wananchi wanakuwa na changamoto, ni kwa kiasi gani tu imesaidia?
Kwanza niseme kwamba jimbo la Ushetu asilimia 70 ni wakulima. Ni la wakulima kabisa, na ni wakulima wale ambao wanatumia jembe la mkono, wengine wanatumia ng'ombe, jembe la kukokotwa na ng'ombe. Kwa hiyo changamoto kubwa ilikuwa ni kilimo cha zao la tumbaku kwa wananchi wa Ushetu, lakini pia kilimo cha zao la pamba kwa wananchi wa Ushetu ilikuwa ni changamoto kwa wanunuzi, lakini pia ilikuwa changamoto kwenye soko. Kwa hiyo baada ya kuapishwa, mimi cha kwanza ni kuhakikisha serikali tunaipa taarifa sahihi namna gani wananchi wanahangaika upande wa zao la tumbaku. Na zao la tumbaku ni sehemu ya zao ambalo linaingiza fedha nyingi sana za kigeni kwenye nchi yetu. Ni fedha nyingi zinaingia. Kwa upande wa Ushetu tu ndo asilimia kubwa halmashauri inaendeshwa na zao la tumbaku. Kwa sababu kwa kila mwaka halmashauri ya Ushetu inapokea zaidi ya bilioni 1 na milioni 400, milioni 300 kama sesi kwa ajili ya kujiendesha. Kwa hiyo lazima sasa, cha msingi mimi ili halmashauri iweze kujiendesha vizuri ni kuhakikisha tunapata wanunuzi, tunapata soko la tumbaku, lakini pia na wakulima wanaenda kulima bila kubuguziwa. Kwa hiyo tulichokifanya serikali ni kumwelezea Mheshimiwa Rais nini kinahitajika kwa upande wa wakulima wa tumbaku na wanunuzi ambao walifunga vilago wakaondoka, waliondoka kwa sababu gani na ili warudi ifanyike lipi. Mheshimiwa Rais ni msikivu sana, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo ni msikivu sana, na kweli amefanywa kazi, na tunavyoongea sasa hivi wanunuzi tayari wapo kama wawili walioingia nchini. Kwa hiyo wanaingia wananunua tumbaku kwa wakulima, na mwaka huu tu kwa haraka haraka tumbaku zilizokuwa zimezalishwa zote za wakulima zilinunuliwa kwa kiwango kikubwa sana na kampuni mpya zilizoingia, ambapo eneo la Ushetu ni eneo ambalo limefaidika pia na kampuni hizi mpya ambazo zimeingia na zinahitaji mwaka msimu ujao zaidi ya kilo milioni 20 wanaweza kununua 20,000 kuweza kununua kwa upande wa Ushetu peke yake. Na bei ilipanda kutoka dola 1.4 hadi dola 2.2 kwa wakulima wa Ushetu pamoja na maeneo mengine. Kwa hiyo mimi niendelee kusema kwamba eneo la masoko Mheshimiwa Rais ametufurahisha sana. Mheshimiwa Rais amefanya kazi nzuri sana. Kama ni kwa wanavyosema vijana, kama kaupiga kwenye sekta ya tumbaku kaupiga.
Kaupiga mwingi.
Kwa sababu tunavyoongea leo kwa nchi nzima sasa tunaenda kwenye tani zaidi ya 150,000 tani za tumbaku. Kwa hiyo karibu milioni 120 zinanunuliwa kwa msimu ujao. Ina maana wakulima wengi sasa wanaenda kulima. Ina maana halmashauri nyingi sasa zinaenda kufaidika na ushuru, kwa sababu uzalishaji mkubwa wa tumbaku halmashauri nyingi zinafaidika na nchi inaenda kupata fedha nyingi za kigeni. Kwa hiyo mimi nilichokifanya kwa wakulima wangu ni kuendelea kuomba waende shambani. Waache kulalamika wakiwa wanacheza karata. Waache kulalamika wakiwa kwenye vijiwe vya kahawa. Na mimi nimezunguka, nimewaambia, na nitaendelea kupita hata kipindi cha kilimo kuzunguka kwenye jimbo la Ushetu. Waende kulima. Nimewaomba hata maafisa ushirika, mrajisi msaidizi pamoja na viongozi wa vyama vikuu vya ushirika KAKU, wakulima vyama vingi visajiliwe, wakulima waviunge kwenye vyama vya ushirika wakarime, kila mmoja awe na chama cha maeneo yake aweze kuhudumia vizuri, kwa sababu serikali inahudumia wakulima wetu kupitia vyama vya ushirika. Kwa hiyo vyama vya ushirika vikiongezeka, wakulima wengi wataenda kulima. Maeneo mengi ambayo hayakuwa na vyama vya ushirika vitaenda kupata huduma hiyo ya msingi. Mabenki sasa ataenda kuwakopesha vizuri kabisa wakulima wetu kupitia vyama ambavyo vinaendelea kusajiliwa, na kwa sababu wanunuzi wapo wa kutosha, ili tuweze kuwazalishia tumbaku bora sana na nzuri, wakulima wetu waweze kupata faida. Lakini upande wa barabara tunaenda vizuri.
Kabla ya upande wa barabara, tubaki hapa kidogo kwenye eneo la kilimo. Mmepambana, bei ya tumbaku imeongezeka, tunaona pia kwenye bei ya pamba imeongezeka. Eneo ambalo wakulima wa Kishapu wanalalamikia pia ilikuwa ni eneo la upatikanaji wa pembejeo na gharama zake zilikuwa ziko juu pamoja na mbolea. Lakini vijuzi tumesikia pia rais na kwenye maonyesho ya 8 tumeona kwamba kuna ruzuku hasa katika upande wa mbolea. Hii inaenda kumuinua vipi zaidi mkulima?
Mimi niseme kwamba nilikuwa sitaki kuliongelea sana hilo, lakini kwa sababu tuko mahala ndio maana mimi nikasema Mheshimiwa Rais amefanya kazi nzuri.
Naam.
Na kwa kweli mimi niseme si kwamba Kila mwaka tutampata rais kama Samia kila muda. Rais Samia lazima tutumie utawala wake sasa, sisi ambao wakulima tukalime. Haijawahi kutokea kwenye nchi yetu. Amelipa pamoja na kupanda bei za pembejeo, amelipa ruzuku pembejeo zaidi ya 50% kwa bei iliyopo. Mfano tu nikikwambia upande wa mbolea ya dapu kwa bei iliyoko sokoni ni shilingi 136,676 ya sokoni.
Yeah. Hiyo ni bei ya sokoni.
Lakini Mheshimiwa ruzuku alipoweka bei yake ya ruzuku, sasa bei ya mbolea itakuwa kwenye shilingi 70,000.
Oh.
Ina maana zaidi ya 50% imewekwa. Ukienda kwenye mbolea ya urea ni bei iliyoko sokoni ni 124,734, lakini bei iliyoko sasa hivi kuanzia Mheshimiwa Rais alipotangaza kwenye 88 inaweza kuuzwa kwa shilingi 70,000 kwa wakulima moja kwa moja kijijini. Lakini pia kani ilikuwa 108,156, sasa inaenda kuuzwa kwa 60,000. Lakini tunaenda kwenye mbolea inaitwa NPK, hizi mbolea za kukuzia ilikuwa ni 122,695, lakini sasa inaenda kuuzwa kwa shilingi 70,000. Ina maana nusu ya fedha Mheshimiwa Rais kaweka mabilioni ya fedha, ni zaidi ya mabilioni ya shilingi yamewekwa kwa wakulima waweze kulima.
Safi sana.
Sasa ni wakulima gani, ni wananchi gani ambao wataendelea kukaa vijiweni wakati bei ya mbolea imeshuka na vifaa vingine vitaendelea kushuka?
Imeshuka.
Kwa hiyo ninachowaomba wananchi wangu hasa katika jimbo la Ushetu ambako mimi nipo, wakalime. Na bahati nzuri ni jimbo ambalo linaongozwa na wakulima na mkulima mwenzao ambao wote tuko kwenye matuta kule tunapambana alfajiri kulima. Kwa hiyo mimi niwaendelee kuwasihi wananchi wakalime, na wananchi wa zao la pamba sasa wanaenda kutumia mbolea. Na Mheshimiwa Rais amesema na waziri wa kilimo na imani wote wananchi wamemsikia. Wakulima wanaenda kusajiliwa wote, wajiandae vizuri, wasajiliwe ili waingie kwenye mfumo. Ndio maana mimi nikasema haitoshi kuendelea kumpongeza tu kwenye njia nyingine. Mimi nikaitisha kongamano sasa la wananchi wa Ushetu. Nikasema wananchi wote tukutane Chona, wananchi wote tukutane Busenda pale kwenye viwanja vyetu vya mikutano ambao wakati tunapokeleaga mwenge.
Yeah, chona pale.
Wananchi wale wamechangamka sana. Tukutane kata ya Chona ambako anatoka mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Shinyanga, ambao mgeni wa rasmi atakuwa mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga, ambapo sasa wananchi wote tutakuwa pale.
Ndio.
Cha kwanza ni kuhakikisha tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu ka eneo ambalo linafaidika na ruzuku hii ya mbolea, eneo la Ushetu ambalo ni la wakulima. Lazima tutoe tamko letu, lazima tumlinde Mheshimiwa Rais, lazima tuhakikishe tunakuwa mabalozi wa Mheshimiwa Rais, lakini lazima tupongezane kwamba tunaenda sasa kwenye sensa.
Naam.
Lazima sasa wakulima wajitokeze, wananchi wote. Wanapopata idadi ya Mheshimiwa Rais anapopata idadi, ina maana huduma nyingi za mbolea zinakuja kwa wananchi wa jimbo la Ushetu.
Safi. Alikukata kidogo, ulikuwa unahamia kwenye eneo la barabara. Wakati tunaongea mengi tunaweza tukajinasibu kwenye upande wa afya, kwenye kilimo, lakini tukikosa mawasiliano ya barabara huenda tukaanza kulalamika tena.
Ni kweli eneo la Ushetu pia lilikuwa na changamoto kubwa sana za barabara. Ndio maana mazao mengi ya wakulima wanaolima Ushetu yalikuwa yananunuliwa kwa bei ya chini, kwa sababu maeneo mengi barabara zilikuwa hazifikiki. Magari, wafanyabiashara hawafiki kule. Wanaofika ni wale wenye vibaskeli, wana madumu yao yale makubwa ya rumbesa, wanaamua kuwanunulia wananchi kwa mazao kwa bei ya chini.
Ndio.
Nilichofanya ni kuhakikisha maeneo ya wananchi ambako wanalima barabara ziwafikie na zipitike kwa wakati na zitengenezwe kwa kiwango cha moramu. Na mshukuru Mheshimiwa Rais anaendelea kutupa fedha. Kwa mwaka huu wa fedha tu tunapokea zaidi ya bilioni 1 na milioni 800 za barabara. Tunavyoongea leo hii kuna barabara nyingi zimejengwa. Na barabara nyingi sasa nimeziombea kutoka TARURA, kutengenezwa na TARURA, sasa zimepandishwa kwenda hadhi ya mkoa kutengenezwa na TANROADS. Ni kilomita nyingi. Mfano tunavyoongea kuna kilomita 124. Hii barabara ilikuwa sugu sana kwa wananchi wa Ushetu inayotoka Masumbwe kwenda mpaka Ulowa, inakatisha mpaka Ulowa, na yenyewe inatengenezwa kwa kiwango cha moram. Lakini tuna barabara ambayo ilikuwa sugu sana ya Ulowa Uyogo kilomita 30, na yenyewe sasa inaenda kutengenezwa na TANROADS. Tuna barabara ya kilomita 47 ilikuwa inatoka Bugomba A inapita Burungwa kina Mapula mpaka Butibu, inakuja Ngokolo mpaka Nyamilangano.
Naam.
Kuna barabara moja nzuri ilikuwa ngumu sana inaitwa barabara ya Kanyanguri, iko kata ya Ubagwe. Ilikuwa inatoka Ihata inapita Bugomba, inaenda mpaka Bugomba A, inaenda kuunganisha mpaka hii barabara ya Burungwa. Na yenyewe ndio wananchi ambao wanalima sana mazao yao ilikuwa haipitiki. Na tunavyoongea ilishatengenezwa tayari, tulipewa milioni 500, imeshakamilika, imewekewa moram. Kwa hiyo njia nyingi za kwenda, mfano ukitoka hapa kwenda Chambo, kwenda Chona, ni barabara ambayo ilikuwa imeshatelekezwa muda mrefu. Mheshimiwa Rais katupa fedha tayari, imeshatengenezwa. Sasa hivi ni kupita tu naimba. Wananchi wetu wanapita tu wanaimba kule. Kwa hiyo barabara zinaendelea kufunguliwa. Niwashukuru sana meneja wa wilaya yetu wa TARURA, ndugu yangu Jobu pamoja na wasaidizi wake.
Wanafanya kazi nzuri, wanazungukia barabara kwa muda mwafaka na wanaendelea kufanya marekebisho kwa barabara zingine ambazo zilikuwa zimeshafika mahala zikachakaa, lakini zilikuwa zimeshaingizwa kwenye mtandao wa TARURA. Kwa hiyo zinafanywa marekebisho kwa wakati. Upande wa maji, jimbo la Ushetu pia lina changamoto kubwa. Mimi niseme kati ya mkoa wa Shinyanga majimbo 6 ni jimbo la Ushetu ambalo halina maji.
Ndio.
Majimbo mengine matano yote yana mtandao mkubwa sana wa maji ya Ziwa Victoria. Na nimshukuru sana waziri wa maji pamoja na naibu wake, wamefanya kazi nzuri. Sasa tunavyoongea, mainjinia walitumwa kuja jimbo la Ushetu kwa ajili ya kuhakikisha wanapita na kujiridhisha hali ilivyo ya maji, pamoja na miradi mikubwa ambayo tunaendelea nayo hii ya maji ya RUWASA.
Naam.
Tuna matenki, tuna visima vinaendelea kumalizika, lakini pia mtandao sasa wa maji ya Ziwa Victoria unakuja kwa wananchi wa Ushetu. Kwa hiyo kwenye bajeti hii ya mwaka 2022/23 tayari fedha zimetengwa kwa ajili ya kuanza upembuzi kuhakikisha maji sasa na jimbo letu sasa liingie kati ya majimbo 6 ambayo matano ambayo yana mtandao mkubwa wa maji, na jimbo la Ushetu sasa linaenda kuingia. Kwa hiyo tuseme ni kazi kubwa ambayo inafanywa na Mheshimiwa Rais. Tuna mradi mkubwa wa maji sana huko pale Igunda unaelekea kukamilika kwa ajili ya wananchi wa Igunda, lakini tuna mradi mkubwa ambao umezinduliwa na Mwenge juzi huko pale Kisuke, na imani mlishuhudia wananchi wanakunywa maji pale Kisuke na yametawanywa kwa wananchi.
Na hapo ni mimi nyumbani pale nimepata mrejesho nikwambia sasa hivi tunakunywa maji kama ya kwenu huko mjini.
Kwa hiyo wanafungulia tu mabomba pale nyumbani ndani kwao.
Uhakika.
Lakini tuna mradi mkubwa wa pale Itebere huko pale Chambo, na wenyewe unaelekea kukamilika wa milioni 360. Tuna mradi mkubwa wa maji huko Sabasabini. Tuna mradi mkubwa wa maji huko Igwamanoni. Tuna mradi mkubwa wa maji huko Nyankende. Tuna mradi mkubwa wa maji huko pale Idahina, Mwabomba, wananchi wanakunywa maji pale machimboni. Kwa hiyo miradi mikubwa ya maji inaelekea kwa wananchi wa Ushetu. Pamoja na kwamba tunaletewa mradi wa Ziwa Victoria, lakini miradi mikubwa ya maji ipo ya visima virefu inaendelea kuwahudumia wananchi. Na Mheshimiwa Rais kwenye bajeti hii miradi mingi ilikuwa imesimama, lakini sasa imeletewa fedha, inaendelea kufanya kazi vizuri. Niendelee kuwashukuru tu mainjinia kwa kweli wa maji wa RUWASA. Ndugu yangu Maduhu pale yuko hapa Kahama anafanya kazi nzuri, ni mtu mtaratibu sana, lakini akiongea taratibu, lakini kazi anazozifanya ni kubwa sana kwa wananchi wa Ushetu. Na mimi nafuatilia sana kama mbunge, kwa sababu na imani na mimi huwa siko nyuma kwenye miradi ya wananchi wangu. Si kwamba nafuatilia hospitalini tu, nafuatilia mpaka kwenye miradi ya maji, nakagua mpaka barabara, na ninapoambiwa barabara hii ni ya milioni 500, na mimi najiridhisha vizuri. Nina nyundo yangu kwenye gari, nagonga gonga barabara kujiridhisha kweli hii ni imetumia fedha na imeshindiliwa vizuri. Na kama mahala ambapo haijashindiliwa vizuri, basi na ripoti kwa viongozi husika, namwambia waziri, hapa bado hatujaridhika, naomba mkandarasi arudi. Kwa hiyo nashukuru kwa kweli toka niingie madarakani, wananchi wana miradi inaenda kwa ufanisi, kwa ubora wa hali ya juu sana. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru sana viongozi wanaosimamia katika wilaya yetu, mkuu wangu wa wilaya. Niendelee kumshukuru sana mama yangu Sophia Mjema, mkuu wangu wa mkoa, wanafanya kazi ya ufuatiliaji vizuri sana kwenye miradi yote ya maji. Hata maeneo ya shule, miradi yote ya Uviko tumeifuatilia kwa ukaribu sana sana na imesimamia vizuri sana. Hata Mwenge juzi wameenda kukagua miradi katika shule yetu ya sekondari pale, mliona madarasa pale Dakama sekondari imejengwa vizuri na imetengenezwa vizuri kwa kweli. Fedha zilimeenda kwa muda sahihi, kwa mahala sahihi na usimamizi sahihi kabisa.
Kwenye upande wa elimu umegusa hapa mheshimiwa, kuna shule Elias Kwandikwa iko Kisuke. Tulikuwa tunatazamia kwa mujibu wa taarifa zilikuwepo kwamba ingezinduliwa kipindi hiki cha Mwenge wa Uhuru. Kwa taarifa ambayo niko nazo kama imesimama hivi.
Shule haijasimama, inaendelea na ujenzi, lakini kwa sababu miradi ilikuwa mingi iliyoanzishwa kwenye jimbo la Ushetu, hata kamati ya ulinzi na usalama ilikuwa inashindwa ichague mradi gani wa kupita Mwenge, kwa sababu kila ukigusa, kila kata ukigusa kuna mradi unafanya kazi, kila eneo ukikuta kuna vurugu, fedha zimeshawekwa.
Kuna mradi.
Kwa hiyo wakaona sasa angalau tu hii tuweke akiba ya msimu ujao, kwa sababu miradi ni mingi. Tuna mradi mkubwa sana wa hospitali nzuri bora sana imejengwa, iko pale Misai, standard na vifaa vyote, na yenyewe tumeipa jina la Elias Kwandikwa, nao wanataka wapeleke Mwenge kule. Lakini kuna miradi mingi ukiangalia kina mama waliokopeshwa mashine za kusaga. Miradi ilikuwa ni mingi lakini muda ni mchache. Kwa hiyo tukasema miradi mingine isogezwe, kwa sababu Mheshimiwa Rais alizoweka fedha Ushetu ni nyingi sana. Elias Kwandikwa pale shule ilipewa awamu ya kwanza milioni 470. Ukiona pale majengo yanapendeza sana. Imeshaendelea inaelekea kukamilika.
Kwa hiyo niseme kwamba ni miradi ni mingi iliyofanya vizuri na miradi ambayo tumeitenga pia ni bora zaidi, na si kwamba miradi ambayo ikupitiwa na mwenge kwamba labda haina fedha, ina fedha na inaendelea na ni bora zaidi. Ni kwamba tu kamati ya ulinzi na usalama pamoja ikishirikiana na ofisi ya mkurugenzi wa Ushetu iliweka akiba kwa ajili ya kesho, lakini miradi ni mingi sana, lakini pia ni muda pia ulikuwa ni mchache.
Miradi mingi. Bado tuko naye Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ushetu Emmanuel Peter Cherehani, tukizungumzia masuala kadha wa kadha ambayo yanalihusu jimbo lake, hasa yale ya kimaendeleo. Lakini nafasi uko nayo pia Mtanzania mwenzetu, kwa wewe ambaye unatokea Ushetu, na hata kama unatokea Ushetu lakini inawezekana ukawa uko na jambo pia la kutushirikisha ama kumuuliza mheshimiwa.
Kwa sababu Ushetu sio kisiwa useme kwamba hii haiko kwetu, haituhusu, miongozi na nani inagusa maeneo yote.
Sio kisiwa, Inagusa kote ya.
Tutatoa nafasi kwa msikilizaji. Mheshimiwa, kuna swala moja ulishawahi kulizungumzia na kama sikosei ni wewe, la kamata kamata ya wauza mkaa. Tunafahamu kuna taratibu ambazo zinaelekeza ukataji ama uvunaji wa mazao ya misitu, kuna taratibu zake. Ukiruhusu inaweza ikawa ndio hivyo, fungulia, wanasema fungulia nini? Mheshimiwa, hili umewasaidieje wananchi ambao wameona wapate kipato kupitia ukataji mkaa?
Unajua hawa wananchi si kwamba wanakata mkaa wanapenda au wanafurahi kwenda kubeba magunia ya mkaa. Wakati mwingine wanakuwa na changamoto kubwa sana kwenye familia zao. Mimi nimeishi vijijini na ndo maisha yangu yaliko. Mimi nimekulia kwenye familia ya maisha ya chini. Lakini pia ni mimi ni sehemu ya watu ambao nimefanya hiyo biashara ya mkaa. Ni kwa uhakika kabisa. Wakati mwingine unapofikia hatua hiyo, hauna mahala pa kugusa, hauna mahala pa kushika. Yaani mtu angalia mti wake wa mwembe ambao watoto wake wanakula matunda pale, anaamua kuuangusha. Watoto sasa wasile ile miembe, anaamua kugusha. Na unapoangalia kama nyinyi mlishaifika kwenye maeneo ya mkaa, kipindi hiki cha kiangazi mtu anaamua kuchimba, kufukia lundo la kuni na hali zilivyo ngumu. Si kwamba amefurahi amependa, ni maisha magumu ambayo tunakumbana nayo. Wakati mwingine anahangaika na ili ahangaike kumsaidia mtoto wake labda anaumwa, hana pa kushika kabisa. Wakati mwingine labda ana mgonjwa nyumbani, hana pa kushika kabisa. Wakati mwingine amempeleka tu mke wake hospitalini, kurudi kula anaambiwa gharama, hana pa kushika. Anaamua kuhangaika na gunia la mkaa, anashusha mti wake, anakausha mkaa wake, angalau sasa imsaidie kwenda kuuza aweze kupata fedha za kuokoa familia yake. Wakati mwingine ndani hakuna kitu, hakuna unga, hakuna kila kitu, angalau akauze lile gunia, arudi hata na debe moja la mahindi, arudi hata na vidagaa kwa ajili ya kuhudumia familia yake.
Naam.
Ndio maana mimi nilikuwa nashauri sana na ninaomba sana wawekewe mazingira mazuri. Kwa sababu walishakamata sana. Mimi walishakamata miaka nenda rudi. Maana utaratibu wa kukamata kamata huu ni wa muda mrefu. Lakini hebu jiulize, toka tukamate wameacha? Toka tuanze kuwaweka ndani kwa nyang'anya baskeli wamekoma? Ndio wanaendelea. Ina maana sasa lazima na serikali ibuni sasa kama utaratibu huu, wakae chini, kwa sababu wenzetu tunajua wamesoma. Lazima watumie akili yao, watumie digrii zao hizo, kwamba sasa kama kukamata kamata imeshindikana, watu wapo tu, tutumie njia gani rafiki sasa? Cha kwanza mimi ninashauri kwamba wale watu ni wengi wanaokausha mkaa na wafanyakazi wako kila eneo, waitwe, wafanyiwe, wapewe elimu. Kwanza wangetengewa maeneo ya kupanda miti, watengewe serikali na maeneo makubwa. Eneo la Ushetu mfano, wachoma mkaa tuko wangapi?
Ndio.
Wanasajiliwa kabisa. Leo hii tunasajili wakulima wa mahindi, wakulima wa mpunga. Kwa nini wasisajiliwe watu wa mkaa? Wachoma mkaa wakasajiliwa, kila halmashauri ikawasajili wanaokausha mkaa, wanaokata miti, wasajiliwa kabisa. Idadi ya Ushetu wako 200. Tunatenga eneo la hekta ngapi? Wanatengewa hekta zao labda 100, hekta 300. Wanaeneo eneo hili ni la kwenu kupanda miti.
Miti.
Wanatengewa miti na wanapewa elimu nzuri ya mfumo mzuri wa kupanda miti, na miti wakaoteshewa. Hii miti ndakuwa mnapanda. Kwa kazi yao ni kuhakikisha wanapanda miti kulingana na miti wanayokata. Inasaidia sana badala ya kuendelea kukamata, na unayekamata na pia unakamata, badala yake unakusanya ile magunia unapakia kwenye gari unaenda nayo kuyauza. Sasa mwisho wa siku sioni kama kuna fair inayofanyika. Kwa ndio maana nikasema, nikashauri kwamba Mheshimiwa Waziri, nikamwambia Mheshimiwa Waziri wa Maliasili kwamba hawa watu waelimishwe, hawa watu wasajiliwe, waingizwe kwenye mfumo ambao waingizwe kwenye database.
Naam.
Wajulikane walipo, wanafanya kazi, wako maeneo gani, watengewe maeneo yao ya kupanda miti, waelimishwe namna nzuri ya kuvuna miti.
Badala ya kuangusha mti mzima aelekezwe kuvuna matawi, huku anaendelea kupanza kutunza misitu yake, eneo lao wametengewa. Lakini pia watengewe eneo la kuuza, kuwepo na soko. Leo hii tuna minada mingi, tuna minada ya ng'ombe, tuna minada ya mazao. Kwa nini kusiwepo kila halmashauri iwe na mnada wake wa mkaa? Tujue kabisa kwa eneo la Ushetu kuna eneo siku ya Alhamisi au Ijumaa kuna mnada wa mkaa. Wanakutwa pale watu wananunua mkaa pale, wanalipa ushuru pale pale badala ya kukimbizana mjini. Kwa hiyo kila mtu atakuwa anafanya biashara yake huru kabisa. Halmashauri inakusanya fedha, serikali kuu wanakusanya fedha, TFS wanakusanya fedha zao, elimu wanaitoa pale pale kwenye mnada, siku ya mnada, na wanaonunua mnada mkaa wanapewa elimu, na wanaochoma mkaa wanapewa elimu, na maeneo yatengwe kwa ajili ya kupanda miti. Ile inaweza ikakaa vizuri. Kwa sababu wananchi hao wanaofanya hivyo, nilivyorudia kwamba si kwamba wanachoma mkaa wanapenda, wana changamoto za kimaisha, lakini pia ni biashara fulani nzuri ambayo halmashauri inaweza zikakusanya fedha nyingi sana, na wao wakawa viongozi bora sana wa kuendelea kuwahudumia wananchi, na serikali wakaingizia vipato badala ya kamata kamata na kuwavunja miguu.
Tunakosea wapi mheshimiwa? Umelizungumza hili kwa uchungu, nikisikiliza maneno yako naona kabisa ni yana uchungu na yana uhalisia wake. Pengine tunakosea wapi? Mbona kama mna mawazo chanya kabisa ambayo yakifanya kazi pengine yanaweza kapunguza ikashikashi ya malumbano baina ya taasisi na wachoma mkaa?
Mimi na imani ni hizi sheria zilizopo bado tunatumia sheria ambazo zina imani sasa zinatakiwa zirekebishwe, zifanyie marekebisho. Na sisi kama wabunge ambao tunatoka kwenye eneo ambao wakulima wengi na wananchi wengi wanachoma mkaa, tunaendelea kuiomba serikali sheria hii ya maliasili TFS iletwe bungeni, ifanyiwe mabadiliko, maboresho, iendane na hali halisi ya Watanzania ambao tunazidi kuongezeka, iendane na hali halisi ya maisha ya Watanzania ambao sasa tupo. Kwa sababu wakati mwingine sheria hizi tunazozitumia ni za wenzetu ambao walikuwa za wenzetu. Na imani umenielewa.
Nimekuelewa, ndio.
Sasa tuna copy. Tuna copy tu kwamba ilikuwa hivi, tunatumia historia, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Hii ni marufuku. Kwa hiyo wakati mwingine sheria hizi sasa zifanyiwe marekebisho. Na mimi nitaendelea kulisema hili kwamba sheria hizi za TFS zinazosimamia wananchi kwenye upande wa misitu zinatakiwa sasa zije bungeni, zifanyiwe marekebisho, ziendane na maisha walionao wananchi, ziendane na makusanyo ya wananchi, fedha ya wananchi. Serikali ya Mama Samia inahitaji fedha. Inahitaji fedha, sio itoe kwenye mazao tu, lakini pia tunahitaji fedha itoke pia kwenye wachoma mkaa, sio kwenye madini tu. Hii ni biashara ambayo pia wananchi pia sasa wanatakiwa wachangie kwa utaratibu mzuri ambao ni rafiki kwao na pia ni rafiki kwa serikali.
Hii nzuri, nimependa. Angekuwepo masoko ya mkaa ingekuwa vizuri zaidi. Tunaulizana Kanyafu unaenda wapi? Naenda mnada wa mkaa.
Mnadani kwenye mkaa.
Ingekuwa ni nzuri zaidi. Yapo mengi sana mheshimiwa, tunaweza tukaendelea kuzungumza, lakini tugeukie kongamano ambalo linakwenda kufanyika siku ya kesho, linafanyika pale Chona. Ni vitu gani ambavyo vitakuwepo? Tunafahamu elimu ya sensa itakwenda kutolewa, burudani pia zitakuwepo, lakini vitu gani kabla ya ukitoa burudani, ni vitu gani vya msingi ambavyo vitafanyika?
Mnelekwa, unaweza kaniruhusu kabla tujamia kwenye kongamano japo moja tu ambalo nahisi kama nisije nikakudai.
Usije baadaye ukanidai ukasema
Mheshimiwa Litunze atalirudia kulihoji tena. Kwenye maendeleo ya wanaushetu, tumezungumza maeneo yote, afya, elimu, kilimo tumegusa na maji tumegusa. Nimewahi kufika pale Nyamilangano nikawa nazungumza na ndugu zangu pale, wakasema vijana wengine wanashindwa kujiajiri, kupata fursa kwa sababu wanakosa nishati ya umeme. Mrejesho ukoje katika eneo hili?
Ni kweli umeme sasa kwa Ushetu unaenda kuwa mpaka kwenye vitongoji. Nimezunguka, nilivyokuambia awali hapo, nimefanya mikutano. Tulikuwa na watu wa TANESCO, LEA. Tumezunguka maeneo yote. Mheshimiwa Rais, 96% ya bajeti ya nishati imeenda kwa shughuli za maendeleo.
Naam.
Ina maana imeenda kwa wananchi. Mheshimiwa Waziri wa Nishati amezunguka kwenye maeneo yote, kwenye majimbo yetu, ameshuhudia. Wakandarasi sasa wako kazini kupeleka umeme kwa wananchi. Umeme kweli ulikuwa ni kwenye maeneo ya barabara tu, kwenye kata. Na kata yenyewe unakuta labda mfano kama Nyamilangano, umeme uko barabarani, tumepita, nguzo zimepita tu barabarani. Lakini ukienda tu kilomita 3 au 1 au sentimita 100 tu nje, unakuta umeme wananchi hawana umeme. Na ndio ni maana ya kuzunguka. Mbunge lazima uzunguke kwenye eneo la wananchi, ujue changamoto walizonazo. Changamoto kubwa ya wananchi pia ilikuwa umeme haujawafikia wananchi ule vijijini wanaofanya shughuli zao za maendeleo. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi, maeneo yote yale yameshapimwa, yameshawekewa alama. Sasa mkandarasi yuko kazini, anahakikisha anapeleka umeme kwa wananchi kwenye vijiji na kwenye vitongoji.
Na hili swala na imani tutakapokuja kukutana tena, na imani nawakaribisha Ushetu mshuhudie nguzo za umeme zinavyopelekwa kwenye maeneo yote, kwenye senta zote, kwenye vijiji vyote na kwenye vitongoji.
Naam.
Na niliomba pia kwamba maeneo ya shule yapelekewe umeme ili wananchi waweze kusoma, wanafunzi wetu wasome vizuri, lakini kwenye zahanati zote. Na niliomba upelekwe umeme kwenye zahanati kwa makusudi na kwenye shule zetu. Nilimwomba mkurugenzi wangu wa halmashauri tuingie sasa kwenye kufunga CCTV kamera kwenye maeneo ya zahanati. Zahanati zote zifungiwe kamera, iwe ni rahisi sana mkurugenzi au DMO kuremote na kujua wananchi wanatibiwaje na huduma zinatolewaje kwenye maeneo, kwa sababu umeme unaenda moja kwa moja kwenye hospitali zote, kwenye vituo vya afya zote, kwenye zahanati zote, kuwepo na kamera sasa, ili wananchi sasa kuwepo na mfumo rahisi wa namna ya kuremote na usimamizi ambao na matumizi na fedha na pamoja na madawa. Kwa sababu unapokuwa na kamera ni rahisi kwanza kuingia tu kujua kwamba jana aliingia nani, kwa sababu unaweza ukaangalia hata historia kwamba kama ni siku 5 mbele au 10 mbele aliingia nani, alifanya nini, kwa sababu zile kamera zina rekodi masaa 24. Kwa hiyo hili swala na imani baraza langu la madiwani, kwa sababu na mimi na wao ni maeneo ambao wako kwa wananchi, na imani watalipokea vizuri. Nashukuru mkurugenzi amelipokea vizuri. Kwa hiyo tutakapomaliza swala la umeme, tunaenda kufunga kamera kwenye hospitali na zahanati zote na sekondari zote za wananchi wetu, ili kujua kinachofanyika kwa kila muda na masaa 24. Kila mmoja achukue nafasi na wajibu wake. Ndio maana Mheshimiwa Rais mpaka ameongezea mshahara.
Naam.
Mheshimiwa Rais anawalipa vizuri watumishi wote na anaendelea kuwapandisha madaraja. Lakini kazi yao sasa ni kuwahudumia wananchi huko moja kwa moja.
Wananchi.
Swali ambalo nilikuwa nimelielekeza kwako ni kongamano. Ni vitu gani ambavyo mheshimiwa vinakwenda kufanyika siku ya kesho?
Mimi nilikuwa najua umeshasahau. Kongamano kwanza na waalika wananchi wa jimbo la Ushetu, wa jimbo la Kahama mjini kwa rafiki yangu Profesa Jumanne Kishimba, na waalika wananchi wa Msalala kwa Alhaji Senior Idi Kasimu Idi, na waalika wote wananchi, wabunge wote, wakurugenzi wote wa halmashauri zetu, wakuu wa idara, watumishi wote kwenye kongamano hili kubwa muhimu, halijawahi kutokea mbunge kuitisha kongamano.
Ndio.
Sasa ni la kwanza. Kwanza ni la kwanza kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kushusha bei ya mbolea.
Ndio.
Lakini pia ni la kwanza kuhamasisha sensa kwa upande wa majimbo, kwa majimbo yetu haya yaliyoko katika mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo nawaalika wenzangu, kwa sababu mimi ndo nimeanza na wao watakapofanya ya kwao na mimi nitahudhuria. Kwa hiyo mimi naomba wananchi wote tushiriki kesho pale. Mapokezi yake makubwa, aone Mheshimiwa Rais kwamba wananchi sasa tuko bega kwa bega na yeye, tuko bega kwa bega na serikali yetu. Kwa hiyo kongamano hilo kwanza kutakuwa na ngoma za asili. Tumealika wasanii wengi akiwemo na Ntemi wa Mabara, na imani mnamfahamu nikisema hivyo. Lakini pia Sungusungu nao wana muziki wao, wana muziki wao. Ukija kuona Sungusungu wanavyoimba, na wenyewe watakuja washuhudie. Lakini pia tumealika wataalamu wote wa sensa waje kutoa elimu ya namna gani zoezi litafanyika, nini kitatakiwa mwananchi awe nacho, ataulizwa maswali gani, yote awe nayo mwananchi aelimishwe. Lakini pia kutakuwa na kina mama wajasiriamali watakuwepo wote, wamealikwa wa upande wa halmashauri ya Ushetu.
Ndio.
Kutakuwa na vitu vingi vitakavyokuwa vinauzwa pale. Kwa hiyo ni kongamano ambalo kwa kweli litakuwa ni kubwa sana, kwa sababu wananchi, madiwani wangu wamejiandaa vizuri pamoja na wananchi wote kwa ujumla. Kwa hiyo kutakuwa na vitu vile ambavyo vitauzwa na wajasiriamali kwenye eneo hilo. Lakini pia kwa sababu mimi mbunge, wananchi wangu pia hawezi kuondoka hivi hivi, lazima pia wapate chakula.
Ndio.
Nimejiandaa vizuri. Tulikaa na madiwani wangu, tukakaa na mwenyekiti wangu wa halmashauri, tukapanga kwamba wananchi hawa wanapokuja sungusungu hawa wanatoka maeneo mbalimbali, lazima wapate chochote, waangalau wanywe maji ili warudi nyumbani kwao. Lakini kubwa sana tunahamasisha sensa, kubwa sana tunampongeza Mheshimiwa Rais, lakini kubwa sana tunaendelea kuhamasisha shughuli za maendeleo kwa wananchi wetu wa Karime, kwa sababu mbegu za pamba zinaendelea kugaiwa bure na Mheshimiwa Rais, madawa ya pamba yanaendelea kugaiwa bure na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo pia tunawaambia wananchi msimu huu ni wa kilimo umeanza. Kwa upande wa tumbaku tayari msimu umefika na wakulima wa pamba pia tunawahamasisha wakaendelee kujiandaa na msimu mpya wa kilimo. Kwa msimu ujao sisi target yetu kwa Ushetu tunahitaji sasa kutoka kwenye kilo milioni 5.3 za pamba tunaenda kwenye kilo milioni 20 kwa upande wa Ushetu.
Ndio.
Tunatoka kwenye kilo milioni 9 za tumbaku tunaenda kwenye kilo milioni 25. Tunaenda kwenye kilimo cha maharage kwa upande wa Ushetu pamoja na korosho. Mbegu zote za halmashauri tutaleta. Kwa hiyo mimi naomba wananchi sasa tunaenda kuhamasisha pia kilimo cha kisasa ambayo kinahitaji pia kitumie mbolea. Lakini mimi kama mbunge naenda kuweka shindano kubwa sana la mkulima bora Wa zao la tumbaku na pamba.
Naam.
Hiyo kesho hiyo.
Hiyo kesho hiyo naenda kuwatangazia wananchi wangu. Na hili nitaki ni sawa, sitaki niliseme kwa sababu umenichokoza niliseme.
Inabidi uliseme tu mapema aanze kujiandaa bwana.
Sisi kama mbunge sasa naenda kutafuta mkulima msimu ujao, mkulima bora wa zao la pamba na mkulima bora wa zao la tumbaku msimu ujao.
Safi.
Kanye fursa hii.
Na zawadi nono kwa upande wa wakulima wa pamba itakuwa kubwa sana, na sitaki kuitaja hapa.
Ndio. Na vigezo utavitaja kesho.
Na zawadi nitavitaja kesho. Na zawadi nitaitaja kesho.
Okay.
Ili washuhudie sasa mbunge mkulima anaenda kutengeneza zawadi kubadilisha wakulima sasa kwenda kwenye kuwa kilimo cha kujikimu, wanaenda kuwa na kilimo cha kibiashara chenye kuleta maendeleo kwenye familia zao na kuleta maendeleo.
Cha kibiashara.
Lakini kubwa sana naenda kuwaambia afisa elimu wa Ushetu, tunaenda kubadilisha kuleta mapinduzi ya kielimu sasa kwa Ushetu.
Naam.
Tunahitajiwa tupeane target walimu. Tunahitaji ufaulu wa wanafunzi uongezeke kwa Ushetu. Mimi nataka division 1 za kutosha zitoke Ushetu. Nataka 22, 23 mwanafunzi bora kitaifa atoke Ushetu.
Ndio.
Kwa hiyo tunaenda kukaa na walimu, niwaambie mnataka nini? Mahitaji yenu nini? Mimi nataka wanafunzi wangu wasome. Kama kuna kuweka kambi, tuweke kambi ya wanafunzi wanaoenda kufanya mitihani kwa muda wote, ili waweze kusoma, waende kupata watumishi wazuri, tuende kupata watu wataalamu, tuweze kupata madaktari.
Safi.
Sasa nahitaji Ushetu iende kubadilika kwenye mapinduzi ya elimu. Sio kilimo tu, kwenye elimu pia tunahitaji pia tusonge mbele zaidi. Kwa hiyo mimi nitakaa na walimu wangu, na baada ya kongamano hili naanza kukaenda kukutana sasa na wakuu wa idara kwenye sekta mbalimbali kwenye elimu.
Ndio.
Nitaenda kukutana na watumishi wote wa serikali kwa upande wa afya, nitaenda kukutana na watumishi wa serikali kwa upande, nitakaa na watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, maafisa kilimo wote, kila mmoja tupeane majukumu kwamba wewe kazi yako ni hii na mimi kazi yangu nitafanya hii. Na mwisho wa siku sasa tutaenda kukutana na viongozi wa AMCOS wote, na wenyewe tupeane target yao. Chama bora kitakachokuwa chama AMCOS bora, wenyewe kuna zawadi yake ambao kwa viongozi waliosimamia vizuri. Lakini pia kwa watumishi hivyo hivyo watakaofanya kazi shule bora, watakaotoa mwanafunzi bora ambaye amefanya vizuri, ufaulu mzuri, na kwenye nidhamu iwe nzuri. Sio ufaulu tu, nidhamu pia iwepo, kwa sababu wanafunzi wangu watakaotoka Ushetu, watakaoenda kufaulu kwenda sekondari mbalimbali, sitaki kuonekana amekuwa kwenye utovu wa nidhamu.
Na nidhamu.
Nahitaji pia elimu, nidhamu iwe kubwa ya hali ya juu. Pia na kwenyewe kwa walimu nitakuwa na zawadi kama mbunge, na ambao naenda sasa kuitangaza msimu ujao, ili kila mmoja achukue nafasi yake. Na nyinyi kama watangazaji, kama mtakuwa mnafanya vizuri zaidi, karibuni Ushetu.
Ndio.
Bana,
Tutatembelea Ushetu, anasema kunazidi kunoga.
tutakuja kulima pamba. Bahati nzuri mimi maeneo yapo ili niweze kuibuka.
Uingie kwenye ushindani wa hii zawadi.
Naingia kwenye kwani inazuiwa?
Unakaribishwa.
Mheshimiwa, kuna swali hapa. Anaitwa Shani yuko Mpera, anasema kwamba mheshimiwa inaonyesha ana hasira sana na maendeleo. Alikuwaga anawaza kuja kuwa nafasi hiyo ama imekuja ndio maana anafanya kama spidi ya 4G. Nadhani anataka kujua kwamba ulikuwaga una plani za kuja kwa ama imetokea kwa hiyo akasema ngoja nifanye.
Una ndoto hiyo.
Ndugu yangu wa Mpera, na ninapoongea Mpera naongea jimbo la Kahama mjini, Isagenge kule kwa Profesa Kishimba.
Isagee kule.
Unajua mimi nimekuwa namtamani sana Kishimba anavyofanya kazi zake nzuri. Kwanza ni mjasiriamali mmoja mzuri sana, lakini pia anavyojizi kulisimamia jimbo lake na anapokuwa anachangia hoja zake pale bungeni. Wakati niko kwenye ushirika mimi nikiwa mwenyekiti wa AMCOS. Mimi nimeanzia kwenye AMCOS. Nimekuwa mwenyekiti wa chama cha msingi Mwadui. Nimekuwa pale, lakini nilikuwa natamani kuwa mwenyekiti wa KAKU. Ndoto yangu ilikuwa ni siku moja niongoze vyama vyote hivi. Na kweli Mwenyezi Mungu kwenye matamanio akaniweka. Nikawa makamu mwenyekiti mwaka 2012, lakini mwaka 2014 wananchi hawa hawa wakanichagua kuwa mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika Kahama KAKU. Lakini nikawa natamani siku moja niongoze nchi kwenye mazao, kwenye ushirika. Ipo siku moja na mimi niwe. Nilikuwa na matamanio yangu. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi vizuri sana. Kwa juhudi namuomba sana Mungu. Na ishara Mwenyezi Mungu baadaye mwaka 2017 nikawa mwenyekiti wa vyama vikuu vya ushirika vya tumbaku nchi nzima, mikoa yote inayolima tumbaku.
Nchi nzima.
Na baadaye nikapewa msimamizi wa vyama vyote vya pamba kwa nchi yote inayolima. Lakini sasa nikatamani siku moja nikiwa mbunge, nikawatetee hao wananchi, nikawasemee bungeni, nikaiambie ukweli serikali, wananchi hao wakulima wanateseka na nini? Wananchi hawa wa chini kabisa wanaohangaika hospitalini, changamoto yao ni kubwa ni nini? Mimi kama mbunge, kwa sababu ninaangalia maisha ya wananchi wangu kama mimi nilikotoka, lakini ndio maana nikasema kuna maeneo mimi lazima niwe mkali, kwa sababu unajua Wakulima wanateseka, wakulima wanateseka sana, na mimi ninapoona mwananchi ananyanyaswa hasa kwenye upande wa mazao, na mimi nisiko tayari kuangalia mwananchi anaumia, kwa sababu mwananchi huyu ndo alienda kupiga kura kunichagua mimi.
Naam.
Mchana amepanga foreni, jua kali, sijampa chochote. Sasa anapofika swala la wananchi wangu, mimi kwa kweli nakuwa mkali sana. Ndio maana hata kwenye hospitali nilipoona wananchi wanaumia, sikutaka kukaa kimya. Ni heri mimi niumie, lakini wananchi wangu wasiteseke. Na niendelee kuwashukuru tu madaktari, wanafanya kazi nzuri sana kwa sasa.